Haipo. Sasa kutokuwepo kwake haina maana sasa wanaofuata nao kwamba tuwatenge, watabakia tu kwa ndugu zetu. Kikubwa ndugu zangu Waislamu, al-i'tisam, tushikamaneni ndugu zangu Waislamu. Hii migogoro tuliokuwa nayo, wallahi thumma wallahi, haitatupeleka pahala popote. Leo mashehe wakubwa wakitukanana, wakifedheshana kwenye mitandao, hajakuwa Waislamu yuani, Uislamu una struggle. Angalia tuna vyuo vingapi vya Kiislamu Tanzania nzima. Hicho tu cha Mungu ndugu zangu Waislamu, tena chuo chenyewe ametupa maruhumu Mzee Mkapa. Waislamu tukamgara walioswali jana, tukasema hebu tupitishe harambee, tulioswali leo tupate sisi hospitali ya Kiislamu, tupate mashule ya Kiislamu. Sisi hatushindwi, lakini maamuzi tukufanya maamuzi ndio hatuna, tumekosa na maamuzi ndugu zangu Waislamu. Mama zetu sisi ndugu zangu Waislamu, dada zetu, wake zetu wakiwa wajawazito, wakienda kujifungua, wanafunganishwa na soko Waislamu, tena ni wanaume. Inna lillahi. Sasa hili alituumi ndugu zangu Waislamu. Wewe mwenyewe unakaa nje na tasbihi ama na ndevu nzuri na kanzu nzuri, eti unamsabihi Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha au subhanallah walhamdulillah. Katika mambo ambayo unaambiwa usije ukayasahau katika maisha ni mambo mawili, atadhakari llah wa tadhakkari lmaut. Katika maisha siku zote ndugu yangu Muislamu, usije ukamsahau Allah, usije ukajizina lake ukamsahau aliyekuumba, na pia usije ukisahau kifo. Kifo just around the corner anytime. Muda wote kifo kinakuzungukia kwa siku hamsa marati mara tano, malakul mauti anakuja kwako, malakul mauti anakuja kwangu, anaangalia tunayofanya. Idha hamalta ila al-quburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmum. Ukiona mwenzio amebebwa katika milango ya mitume anapelekwa mbio mbio, hima hima makaburini kwa ajili ya kwenda kuzikwa, wa'lamu annaka ba'daha mahmum. Fahamu baada ya huyo ni mimi nawe tunabaki hai. Waswahili tuna msemo wetu tunasema, ukiona mwenzio amenyolewa zako tia maji. Ushatia maji? Ushatia maji? Faya bani biduniyahu ishtaghal wa gharat tulul amal الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. Kifo cha ghafla, ndugu yangu Muislamu, umejiandaa na kifo. Hapa mshahidi alisema kabla tuingia katika swala ya Idi, tupendane, tupendane kwa ajili ya Allah, tushikamaneni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tufanyeni maendeleo ya Kiislamu, tupate shule za Kiislamu, tupate hospitali za Kiislamu. Leo hiyo wenzetu wanafedheheshwa kule, wanadhalilishwa na katika mambo ambayo usije ukaiamini, miongoni mwa vifijo kimojawapo, umempeleka mke hospitali ama binti yako, alafu akaingia daktari, daktari wa kiume, wewe mkeo ama binti yako anaingia huko ndani, hujui kinachoendelea, sherehe zako, la ilaha illallah. Wewe vitu sio kana yakini nao, shehe wangu. Sasa haiwezi mpaka lini Waislamu? Tuna sanati hapo, imamu kasema kina msiasa na jambo lake la uongozi wamefanya fikra na waumini kwa ujumla, mkasema hebu tupate walau zahanati ije ihustiri. Na wewe ukipatwa na henia zile sita kidume, ukienda hospitali nyingi unafanyiwa na wanawake. Wewe angalia hizi pesa, yaani sisi wanawake wanafungulishwa na wanaume, wanaume kufanyiwa operation wanafanyiwa watoto wa kike. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndugu zangu Waislamu, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hatatubadilisha Waislamu mpaka nyinyi wamekubadilika. Tuseme it's enough, tumekoma migogoro. Leo madamu tunasema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, tushikamane tupate hospitali zetu, wake zetu, mama zetu, binti zetu wapate kustirika, wapate kuhifadhika. Mashehe zetu, wazazi wetu wa kiume wasiende kufanyiwa masala ya upasuaji na watoto wa kike kule hospitali. Sunna ipo wapi ndugu zangu Waislamu? Na sisi tunajiita mushaku nabi, vipenzi vya Mtume. Kwa nini kama vipenzi vya Mtume? Basi ndugu zangu Waislamu, kila mmoja atie nguvu. Leo hii bahasha zimegaiwa, lakini mimi binafsi pia wallahi sijaridhika na hilo, na wala bado halijanitosheleza bado.
Ngapi? Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bihamdihi bukratan wa asila. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wasafa Nuhan bi annahu kana abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura wa ja'ala an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim fakanat lahu dhiya'an wa nura wa alqa qamisa Yusuf ala wajhi Yaqub fartadda basira wa arsala sayyidina Muhammadan shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta ataahu al-yaqin. Wa tarakna ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa uswatana wa qudwatana wa shaykhana wa muallimana Muhammadur Rasulullah bu'itha bi shar'in kashamsi wa duhaha wa biqur'anin kalqamari idha talaha wa bi sunnatin kannahari idha jallaha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ahbab Rasulullah, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi azza wa jalla wa ta'atihi, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ndugu zangu, nawahusia sanjari na kuhusia nafsi yangu katika suala la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika leo ni siku adhimu, ni siku tukufu kwa Waislamu, ni siku kubwa kwa Waislamu, ndugu zangu Waislamu, kwa sababu tumepata bahati ya Allah subhanahu wa ta'ala kutufanya bado tuko hai. Katika neema kubwa kabisa Allah alizoturuzuku mimi pamoja nawe, wallahi hii neema ya uhai, ndugu zangu Waislamu. Leo ni siku ya Eid, ndugu zangu Waislamu, siku yenye furaha, siku ya aina yake, ndugu zangu Waislamu. Ama khutbatina leo, kwa hiyo hotuba ya leo, ndugu zangu wa Kiislamu, anwani yake itakuwa inatuambia madha taabuduna baada Ramadhani, nani tutakayemwabudu baada ya Ramadhani kumalizika? Kwa nini nimeamua kuihudhurisha hotuba hii kwenu ndugu zangu Waislamu? Na kwa sababu angalia umma ulivyokuwa umenawiri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, misikiti ilikuwa ikijaa mpaka nje, Ulikuwa mfungo sita ambao ni sawa na mwezi wa tatu katika miezi ya Kiislamu. Minasanati alhadiyata ashara, wanatuambia ilikuwa mwaka wa 11 tangu apate amri ya kutoka Maka kuelekea Madina, na Madina ilikuwa kipindi hicho haitwi Madina, ilikuwa inaitwa Yathrib. Baada ya kukanyagwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaiondoa jina kutoka Yathrib akaita Madinatul Munawwara. Kama ambavyo mfano mzuri nchi yetu chini ya mwaka 1960 kurudi nyuma ilikuwa inajulikana kwa jina la Tanganyika. Tanzania ikaja baada ya muungano kuita Tanganyika na Zanzibar, ndio mazingira yetu tunayokaa ni mfumo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtume mwaka wa 11, ndugu zangu Waislamu, mina hijra, tangu apate amri ya kuona kutoka Maka kuelekea Yathrib ambayo ndio Madinatul Munawwara. Na ulikuwa umetimia umri wake, ndugu zangu Waislamu, mpaka ile siku anakufa 63 sana, miaka 63. Mtume amekufa ana umri wa miaka 63. Faduhisha almuslimun, Waislamu walihuzunika sana, ndugu zangu Waislamu. Waadhama alaihim firaqu, na kutafaruku kulikuwa mkubwa baina ya masahaba wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila mtu anasema lake, huyu amekaa, wengine wamesimama, wengine wanaranda. Fasal Sayyidina Umar ibn Khattab saifahu, na ndipo Sayyidina Umar alipochomoa jambia lake, wataada man yakulu, na akatoa ahadi yeyote atakayetangaza kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wataada man yakulu mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akaahidi kumkata kichwa chake, kutenganisha baina ya kichwa na kiwiliwili, atakayetangaza kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndipo watu maswahaba walipozidi kuchanganyikiwa na taharuki ilikuwa kubwa. Mtume amekufa, unatuambia tusitangaze. Wakana Abu Bakar Siddiq ghaiban, Abubakar alikuwa hayupo maeneo hayo. Walamma jaa, alipofika wanasikia wa akhbara al-khabara, akahabarishwa juu ya tukio la kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa siri wakamfuata. Abubakar shangaa, watu wamekaa makundi makundi, Umar anatembea anazunguka katika uwanja wa panga, wakamfuata. Anasema Umar anasema atakayetangaza kifo cha Mtume basi ni halali yake kuuawa. Mtume atakufa, Umar atamtenganisha baina ya kiwiliwili pamoja na kichwa. Abubakar alikumshtusha. Wadakhala baita Aisha, akaingia mpaka kwa binti yake Aisha. Abubakar na Mtume alikuwa ni mtu na mkwewe, yaani Abubakar alimwezesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam binti yake na mtoto wake aliyekuwa anaitwa Aisha. Huyu ndio alikuwa kisura wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Abubakar pale kwa mtoto wake, pili kwa mkwewe ambaye ni Mtume, pili kwa rafiki yake. Hakuna rafiki mkubwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo pale kama vile ni kwake. Baada ya pale akakuta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amewekwa ala sariri jisman bila ruhi, katika kitanda aliyekuwa ni mwili tu pasi na roho. Wakashafa an wajhi rasul, alikuwa amefunikwa shuka mpaka akafika sehemu ya kichwa, alafu akafungua ile shuka. Faqabbalahu thumma baka, Abubakar akambusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi katika kipaji cha uso. Akashangaa, akasema sikuwahi kuona kiumbe ambaye amekufa yupo katika nuru, yupo katika smile kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amekufa bado anavutia, ndugu zangu Waislamu. Mtume amekufa bado anavutia, nuru imetapakaa katika mwili. Abubakar akambusu, thumma baka, kisha akaanza kulia. Binti akamwambia, angalia umma ulivyotaharuki ya abati, ewe baba yangu. Thumma kharaja ala nasi, Abubakar kisha akatoka ndani alipokuwa akaja nje. Alipotoka nje, maswahaba walikuwa na wasiwasi, Umar anazunguka na upanga, atakayetangaza kifo cha Mtume. Abubakar katoka nje, maswahaba itakuwaje? Maswahaba wakawa na wasiwasi na hofu kubwa.
Mwamba alipotoka hapo, Abubakari akasema, ayuha nnasu, enyi watu, enyi Waislamu nyie, ala fahamuni, ala eleweni, ala tambueni, man kana yaabudu Muhammad fa inna Muhammad qad mat. Yeyote ambaye alikuwa akifanya ibada kwa ajili ya Mtume Muhammad, afahamu fa inna Muhammad qad mat, Muhammad hatunaye, Muhammad amekwisha kufa. Wa man kana yaabudu Allah, lakini kama ulikuwa ukifanya ibada kwa ajili ya Allah, fa inna Allah hayyun daimun la yamut, basi afahamu mtu wa Allah yu hai daima, si mwenye kufa. Bali mimi na wewe ndio tutakufa, lakini Allah si mwenye kufa. Ndugu zangu Waislamu, wa antum asal, nami niwaulize ndugu zangu Waislamu, madha taabuduna baada Ramadhani? Nani sasa mtakaendelea kumwabudu baada ya Ramadhani? Man kana yaabudu Ramadhan, fahamuni, yeyote alikuwa akifanya ibada kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, fa inna Ramadhana qad sabaqa, Ramadhani tayari haipo, Ramadhani tayari imekwishaisha, Ramadhani tayari imekwishaondoka na kukutana na nyingine mwakani, majaliwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man kana yaabudu Allah, lakini yule ambaye alikuwa akifanya ibada akajipinda masiku 30, masiku 29 liwajhillah, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, afahamu fa inna Allaha hayyun, Allah yu hai, la yamut, Allah si mwenye kufa. Ndugu zangu Waislamu, nani tutakaye mwabudu ndugu zangu Waislamu? Ramadhani ilitujenga, Ramadhani ilituoa, tulitoa sadaka, tulitoa sadaka, tuliswali swala tano, tukaswali swala za sunna tena tukakithirisha zaidi na zaidi, tukasoma kwa wingi Qur'ani, tukawaenzi ahli Qur'ani, tukafanya kwa wingi adhkari, tukafanya kwa wingi sadaka, mapenzi yalizidi, kisha hayatoshi, tukaalikana katika majumba kwa ajili ya iftaru. Unawafuturisha watu, unawalisha watu, watu usiku wanalala, wengine unawapa daku. Kwa nini sasa hujausitisha ndugu zangu Waislamu amali zote hizi? Kwa nini hujausisitisha ghafla? Kisa ya Ramadhani imemalizika. Isma maarufi, fanya wema ndugu yangu Muislamu, li ahlihi, kwa ndugu zako, wazazi wako, wajomba zako, shangazi zako, dada zako, kaka zako na wale ahlul baiti wako, wafanyie wema. Wa fi ghairi ahli, na watu ambao una ndugu nao, if'al wa una ndugu nao, wafanyie wema. Isma maarufi, watu ambao hawana rafiki, isma maarufi, endelea kuwafanyia wema. Watu ambao hawatambui, hawafahamu, isma maarufi, pia endelea kuwafanyia wema. Limadha? Lianna albirra la yabla, wema hakika siku zote hauozi. Wema hauozi ndugu yangu Muislamu. Wala ilaha la yamut, na huyo mwenye kukulipa kwa unayofanya si mwenye kufa. If'al ama i'mal ma shi't, fanya utakavyofanya, kama tadinu tudanu. Kanuni inasema utakavyofanya ndivyo utakavyokuja kulipwa. Wewe ndugu yangu Muislamu, madha taabuduna baada ya Ramadhani? Nani tutakayeabudu baada ya Ramadhani? Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu Waislamu.
Salamu alaikum, naomba kuitikia. Wasala za nyumbani na wakubwa shikamoni, wadogo hali gani, mambo vipi naonia? Pada sana na salamu bila shaka fahamu. Leo ni siku ya furahi kisheria. Nimesimama jukwani na kisha nitoe hewani, ndugu zangu waumini, muweze kutusikia. Zisikieni jamani nasaha za Luqmani.
Leo ni siku ya Idi, tufurahi kisheria. Tusinywe pombe jamani, hatalali manani, hata huko mitaani yatima tuwatazameni. Vichwa vyao masikini tuvishike shike jamani. Leo ni siku ya Idi, tufurahi kisheria. Waislamu tupendane na mikono tupeane, wala tusitukanane, Mtume kaagizia. Tena tupendane sana majumbani kuitana. Leo ni siku ya Idi, tufurahi kisheria. Wapo wanaoswali jana, tusije kuwatukana. Leo ni Idi mwana na sote tunashangilia. Tuitane majumbani tule pilau jamani. Leo ni siku ya Idi, tufurahi kisheria. Niwakumbushe kina mama mlioshiba imani, msije vaa vimini kwa kuiga majirani. Huo kwenu mtihani, mtaingia motoni. Leo ni siku ya Idi, tufurahi kisheria. Hapa ndipo twakumbuka machozi yanatutoka, wenzetu wanaondoka na sisi twatafutia. Tuwakumbuke wenzetu waliotutangulia. Leo ni siku ya Idi, tufurahi kisheria. Ukingoni naingia, machache tumewambia, haya tuliyowaambia twaomba kuzingatia. Islamu tupendane na mikono tupendane. Leo ni siku ya Idi, tufurahi kisheria. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi. Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Huyu ni Sheikh Rashid Mpishi, Imamu Masjid Pwani hapa, akitueleza nasaha zake kuelekea kilele cha Eid al-Fitr. Ndugu zangu, sasa ni muda sasa tunaelekea kwenye swala ya Eid al-Fitr. Wale ambao tunakamilisha zakatul fitr, tekelezeni na kwa mujibu wa sheria, na tunakumbushana vile vile kwamba lengo la kituo chetu cha afya kinakuja kitofauti. Kitofauti vipi? Kinalenga kulinda hadhi ya utu wa mwanadamu, kinalenga kulinda hadhi ya utu wa mwanadamu. Mlevi anaenda kuchukua pale, atadungwa sindano mwanaume mwenzie. Kadhalika mke wangu akienda pale, atadungwa sindano mwanamke mwenzie. Ndio tumetaka sisi huko na turudishe maadili ya Allah tabaraka wa taala. Na kumbusheni hilo. Kwa hiyo lazima tushikamane sisi kwa sisi ili tuweze kulifanikisha. Lakini jingine, mazungumzo yatakuwepo baada ya hotuba mbili za Sheikh Buruguvumbi. Tutulie tusikilize, ana sala zake kutoka Zanzibar na huko Kigoma. Tandikeni sala inataka tuanze. Tandikeni sala inataka ianze. Sala ya Eid ni sunna, inaswaliwa rakaa mbili. Mazoezi.
Muda huo ni thamani kwa sababu upo hai ndugu yangu Muislamu, lakini malakul mauti akija utajua dunia haina thamani. Ahbaba Rasulullah, vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema mwanafalsafa, la dara lilmar'u la dara lilmar'u ba'da mautin yaskunuha, mwanadamu wewe huna nyumba utakayokwenda kuishi baada ya kufa, illa allati kana qabla mautin yabniha, isipokuwa ile ambayo umeijenga kabla ya kufa kwako. Fa in banaha bikhairin taba maskanuhu, kama nyumba umejenga kwa amali njema, kama matendo ukatoa sadaka tujaa, hiyo ni sadaka tujaria mpaka ije ishe, Kufa zama na zama akaunti yako mema inaingia, ndugu yangu, sababu zinaingia. Sasa tengeneza wa in banaha bi khairin twaba maskanuhu, wa in banaha bi khairin, kama utajenga kwa kheri twaba maskani, maskani yako ya akhira nzuri. Wa in banaha bi sharrin, lakini kama utajenga kwa shari, kwa maovu na uchafu, khaba baniha, atakuwa amepata hasara mjengaji huyo. Tushikamaneni. Leo kuna madiwani hapa nimewasikia na nimeona kwa macho yangu, shehe wangu kama mzazi wangu hapa mbele kushotoni kuna kiongozi wangu alinisimamia muda mrefu, yupo na wengineo, siwataki kwa majina, tupo wallahi, tunaweza kupata zaidi ya bilioni 2. Na zaidi ya hiyo basi kwa sababu wewe tu zinahitajika. Ifikiria pesa kwa ajili ya Allah. Leo msabusana kwa tunapokaa umzee endelea kuzichunga thawabu. Aliyefanya haya leo angalia kama je, isingekuwepo angekuwaje ndugu zangu Waislamu? Ilivyo process ungeenda wapi? Misikiti kweli imejaa huku kwa kiama mpaka nje imejaa, lakini bado tukaifanyika hapa. Huyu mzee wallahi, Mungu anaendelea kumfariji kwa hivyo. Mungu anaendelea kumiminia thawabu zake. Na wewe ndugu yangu Muislamu, fanya haya, acha athari. Acha athari. Innama almar'u sayakunu hadithan ba'da, mwanadamu yote ni historia baada ya kufa. Fakun khaira hadithan. Sasa acha historia nzuri baba yangu, acha historia nzuri kaka yangu, acha historia nzuri mama yangu, ili uje ukumbuke kwa mazuri baada ya kufa kwako. Madha taabuduna baada Ramadhan, nani tutakayemwabudu baada ya Ramadhani? Ndugu zangu Waislamu, na hii ni katika aina ya ibada. Mungu anakuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mnaamini Allah, si ndio mimi na wewe? Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Yaani wawekezeni biashara nyinyi mlioamini, pindi mkifanya itaweka mbali na adhabu ya Allah, itaweka mbali na moto wa Allah. Tu'minuna billah, kwanza mwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasuli, na Mtume Muhammad, watujahiduna fi sabilillah, kisha piganieni dini ya Allah. Ni nini? Bi amwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu. Imeanza mali shekhe, mali Uislamu huwezi ukaenda bila mali. Ndio maana Uislamu ukatufikia hapa mimi na wewe kupitia mali ya Bi Khadija binti Khuwailid. Mwanamama huyu aliwekeza akhera, akuwekeza dunia. Mimi pamoja nawe tuwekeze akhera, ndugu yangu Muislamu. Barakallahu li wa lakum wal Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrur rahim. Qul بصيرا. الحمد لله الذي جعلنا الإسلام ديننا وجعلنا القرآن الكريم كتابنا وجعلنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رسولنا ونبينا سيد الثقلين ونبي الحرمين وإمام القبلتين محبوب رب المشرقين والمغربين أبي القاسم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم جد الحسن والحسين nuru min nurillah. Wa ba'd, ndugu zangu Waislamu, nahusia kwa mara ya pili, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tuwekezeni akhira. Ndugu zangu Waislamu, tufanye mambo yatakayotusaidia baada ya kufa kwetu. Leo hii kazi wetu hatunaye, alikuwa msomi mkubwa, baraka ililala, tulikuwa tunaeliika, tunaenda kusukuma matilio, lakini amekufa na elimu yake. Shekhe amekufa na elimu yake. Nani wa baraka leo itamfikia kuliopo, atamfikia marhum Sheikh Kadhi Waliko nani? Elimu alikuwa na elimu kubwa, lakini aliyetosheka na elimu yake. Pia alikuwa mwanaharakati. Wiki hii pia ya mwisho wa Ramadhani tumempoteza kipenzi chetu Sheikh Ibrahim Makande. Tulikuwa katika harakati, mkono kulia, mkono kushoto. Yupo wapi? Mani alladhi askatahum? Au nilivyosema na wanaharakati wengineo na mashehe wakubwa, viongozi wetu wakubwa, wengine wazazi wetu, wengine wake zetu, wengine waume zao, wengine watoto zao. Mani alladhi askatahum? Kipi kimewanyamazisha watu hao? Askatahum almaut, mauti ndio wamenyamazisha. Wamelala tahta alajdathi, wamesekwa katika manendani, katika kabri. Ndugu zangu Waislamu, pale kitakachowasaidia ni matendo. Kwa hiyo nasi ndugu zangu Waislamu, tuwekezeni akhira.
Nafasi ndio hii, huna nafasi nyingine. Uhai wako ndio rasilimali yako. Tumia uhai wako kabla hujakutana na Mola wako. Lilabdu rabbun sawfa tulaqi, mwanadamu naye Mungu ipo siku utakutana naye. Wala baitun anta sakinu, na unayo nyumba, ipo siku utakwenda kuishi kwenye nyumba, na nyumba ni mbili, baina aljannati wa baina an-nar, nyumba ni pepo ama iwe ni moto. Fasal nafsaka aina daru taqtaru, iulize nafsi yako nyumba ipi na chakula, baina ya pepo na moto, ipi unaitaka ndugu yangu Muislamu? Sasa lilabdu rabbun sawfa tulaqi wala baitun anta sakinu, mridhishe Mola wako kabla hujakutana naye. Tekeleza matendo mazuri kabla ya kufa kwako. Usije ukasema nimemwacha fulani, nimemwacha fulani. Wewe ukifa pengine fulani ndio akajenga baa. Jitengenezee mwenyewe ili watoto wawe mazuri kutoka kwako. Kwa ndugu zangu Waislamu, ya kusema mengi lakini muda hautoshi. Ni siku ya furaha, tusije tukaziharibu furaha zetu. Na hapa tukisema ndugu zangu Waislamu, kwanza tusikilize, kuna ujumbe, tutoe sadaka zetu. Jambo la pili, usije ukamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine ndugu yangu Muislamu, usije ukarudi kula kwenye moja ya moto moja baridi, usije ukamrudia Magdalena, usije ukarudi kwa China. Acha, fanya taratibu muoe. Zinaa sema basi, dhulma sema basi, wizi sema basi, kijana kubeti kamari sema basi, imetosha. Na wewe ukaona Mungu achawi semeni basi, ingawa hapa najua hapo. Na ndugu zangu Waislamu, jambo lingine kwa kila aliyokuwa atoke nalo hili, ukiwepo na wewe hapo, kiongozi wetu, imamu wetu, Mungu akuhifadhi na kusimamie. Kuna hili jambo hili la kwenda Mungu ni jambo zuri sana, na mfikishie Sheikh Bilali Majuba na jopo zima, tunawashukuru sana kwa sababu watoto wengi sasa hawaendi kwenye madisko, wanakwenda pale. Lakini kanuni inasema unaposolve tatizo unakaribisha tatizo. Yaani unapotatua tatizo basi jua kuna tatizo lingine umelikaribisha. Uhuru umekuwa kujiachia sana pale. Watu wanakuwa wanawasatuka, wanatitika, wanabugoka maskini. La ilaha illa Allah, wana Facebook. Sasa ingekuwa ya nini haya ndugu yangu? Ukienda pale basi furahi, lakini utakuta makundi makundi kama popo wamekwenda kwa mshikano watoto wa kiume. Haya yanatuchafua Waislamu, tunaonekana sisi hatuna maana. Wewe kijana kisema umeshika kichwa kiketi wewe, na wewe umekubali umeshikwa, he he, haina shida. La ilaha illa Allah. Usikubali kijana kushikashike, mwambie kama unajipenda hapa majaribio nao, majaribio baada ya ndoa huko utakwenda kukutana mbele. Lakini kabla ya kuoa sema hapana. Akwambia maajabu mwenyewe, mwambie maajabu mwenyewe una. Maajabu gani unataka? Matusi matupu ya ushenzi. Oa, maajabu gani unataka? Utaka kudunia huko ndani mtafundishana. Maajabu utampa wewe, utamuonyesha. Sio nje ya hapo. Kwa hiyo tunapokwenda kule basi yale yasiwe mengi, yasizidi, usimamizi uwekwe, adabu ya Kiislamu ifuatwe. Imekuwa kama sasa fungulia jibwa. Kama ni mechi zile dakika 5 mnapewa ingieni, watu fujo. Hapana, Waislamu tuna taratibu zetu, Waislamu tuna kanuni zetu. Kwa hiyo tukifika pale, furahia, kula cha halali, kunywa cha halali, kushikana wavulana na wasichana na wavulana na wanawake, hapana. Kukaa mara kupakatana, unaona mpaka wanapakatana sio? Utasema la ilaha illa Allah, aina tadhhabuna biha, wapi tunapoelekea umati Muhammad? Angalia siku 29 zilizofunga ama 30, wallahi usitokajaribu kwa sekunde moja. Usije utakuwa umehesabika umekaa na njaa mwezi mzima, ina faida gani? Tubadilike ndugu zangu Waislamu, tumtii Allah aina makani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ardi 'anil khulafa'i arba'atil kiram khususan minhum sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman ibn Affan وعلي بن أبي طالب وعن بقية من أصحابه رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. الدعاء: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم بارك لنا في الموت وفيما قبله وفيما بعد الموت. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم بارك لنا في الموت وفيما قبله وفيما بعد الموت. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم أخرجنا من الفقر إلى الغنى. اللهم إنا نسألك رزقي، إن كان رزقي في السماء فأنزله وأعطنا، وإن كان في الأرض فأخرجه وأعطنا، وإن كان في البحر فطلعه وأعطنا، وإن كان بعيدا فقربه وأعطنا، وإن كان قريبا فيسره وأعطنا، وإن كان حراما فطهره وأعطنا، وإن كان عسيرا فيسره وأعطنا، وإن كان من أيدي الناس فأخرجه وأعطنا، وإن كان قليلا فكثيره وأعطنا. اللهم ارزقنا يا رزاق رزقي. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ALHAMMUDULILAH RABBILAALA.
Ya chini.
Kunywa huko chai kwa piga na picha.
Shusha.
Jamani, ya maji mwenye mbaza. Vyombo vinabaki hapo kwa nje, si ndio? Zile mara mbili.
Ah, tupige picha kwenye gari.
Jamani, hivi tunapoingia jamani. Mbona majirani wa magari wanafanya hivi?
Hapa.
Akija baadaye na mama msaidia hapo
Watu wote fanya hapa.
Jamani.